Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano ya tarehe 21 mwezi wa pili 2024, juma la kwanza la kipindi cha Kwaresma mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10, na Injili inatoka Mwinjili Luka sura ya 11 aya 29 hadi ya 32. Karibuni sasa kusikilize Injili ya leo. Na makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, hivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malikia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, leo tunaalikwa kutafakari juu ya imani yetu kwa Mungu. Katika masomo yetu ya leo, hasa kitabu cha Nabii Yona, tunaona juu ya Yona alivyowahubiria watu wa Ninawi, nao wakamsadiki na kuziacha njia zao mbaya na mienendo yao mibaya, nao wakafunga ili kuomba msamaha na Mungu akawasamehe. Angalieni upendo wa Mungu kwa mtu aungamaye makosa yake. Mungu msamehe makosa yake hata kama atakuwa amemkosea kiasi gani, bali yeye hutaka kutoka kwetu kukiri makosa yetu na kumrudia yeye. Watu wa Ninawi pamoja na mienendo yao mibaya mbele za Mungu, lakini walipokiri makosa yao na kumrudia Mungu, naye Mungu aliwasamehe na akaghairi lile neno baya ambalo alisema atawatenda asilitende tena. Basi wapendwa, katika Injili yetu ya leo, kama ambavyo tumesikia juu ya watu kutaka ishara, na Yesu anakiita kizazi hiki kibaya, maana kinataka ishara, na amesema hakitapewa ishara nyingine zaidi ya ile ya Yona. Yesu aliwafundisha watu wa nyakati zake, lakini watu wa nyakati zake hawakukubali mafundisho yake. Hapa tunaona jinsi watu wa Ninawi walivyomsadiki Yona, lakini watu wa nyakati za Yesu hawakumsadiki Yesu, na walimdai atende ishara ili wamkiri kama yeye ni mjumbe wa Mungu kweli. Yesu anaposema kizazi hiki hakitapewa ishara isipokuwa ile ishara ya Yona, hapa anatumia tu mfano wa Yona akimaanisha kifo na ufufuko wake. Ndiyo maana akasema kizazi hiki hakitapewa ishara isipokuwa ile ishara ya Yona. Maana yake hadi hapo Yesu Kristo ufufuko wake utakapotimia. Ni jambo la ajabu kuona watu wa Ninawi walimsadiki Yona na kukiri makosa yao, lakini watu wa nyakati za Yesu hawakumsadiki na kukiri makosa yao, bali walitaka awape ishara ili wamwamini kuwa yeye ni mwana wa Mungu kweli. Inashangaza sana mioyoni mwetu na kwenye akili zetu, kwa sababu watu walimsadiki binadamu wenzao, bali Mungu mwenyewe hawakumsadiki. Wakati huyo nabii waliyemsadiki alikuwa ametumwa na Mungu huyu ambaye hawakumsadiki.
Tukirejea waraka kwa Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza aya 25, tunaambiwa kwa sababu upumbavu wa Mungu na hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu na nguvu zaidi ya wanadamu inatupeleka kwa Wayahudi waliokataa kumkiri Yesu na kutaka atende ishara. Waliona kuwa mahubiri yake ni upumbavu tu, kwa kuwa wamemwona katika mazingira yao kutoka akiwa mtoto mdogo, lakini walisahau kuwa upumbavu waliokuwa wanauona juu ya mafundisho yake una hekima zaidi kuliko hekima yao wanadamu. Wapendwa, katika maisha yetu ya kila siku, hasa nyakati za sasa, tunakutana na watu wengi ambao wanataka ishara ili waweze kuamini kazi za Mungu na maagizo ya Mungu ambayo yeye mwenyewe anawapatia kupitia watumishi wake aliowachagua hata kabla hawajazaliwa. Watu katika matatizo yao mbalimbali kama vile ugonjwa na ukosefu wa mahitaji yao ya lazima, wanataka zaidi Injili ambayo itawasaidia katika matatizo yao hayo. Ukumbuke watu wa nyakati za Yesu walipokuwa wanataka ishara ili kumwamini, naye akawaambia hakuna ishara yoyote atakayopewa isipokuwa ile ya Yona, yaani akimaanisha ufufuko wake. Tujue ya kuwa miujiza na ishara ambazo tunahangaika kuitafuta imekwisha kutolewa yote na ufufuko wa Yesu, ambao hiyo muujiza mkuu. Hamna muujiza mwingine utakaotolewa ambao unauzidi muujiza huu. Wajibu wetu ni kumkiri Yesu na ufufuko wake, Kristo ambaye ndiye muujiza mkuu, ili siku moja tustahilishwe kurithi uzima wa milele. Tunaalikwa kuwa na imani kwa wale wanaotufundisha juu ya neno la Mungu na tusiwadharau. Mapadri hutufundisha mambo mengi sana yahusuyo imani yetu, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu hatuwasikilizi na tunawadharau, tukitaka watupatie ishara au watutendee miujiza ili tupate kuamini. Hayo yote ni upungufu wa imani, yaani imani haba kwa Mungu. Mwinjili Luka anatuambia kuwa watu wa Ninawi watasimama na Yesu wakiwahukumu hawa Wayahudi waliokataa kumkiri Yesu. Hii inatupatia mwaliko kuwa tusipokubali mafundisho yake na kuiacha mienendo yetu mibaya, tutahukumiwa kutokana na makosa yetu hayo. Katika masomo yetu haya ya leo, tunaalikwa kuikimbilia sakramenti ya upatanisho ili kuomba msamaha wa makosa yetu yote ambayo tumemkosea Mungu na kuwa na uhusiano mwema naye. Tunaalikwa kama watu wa Ninawi walipoyasikia mahubiri ya Yona, walimsadiki na kuibadili mienendo yao na kuwa na uhusiano mwema na Mungu. Tunaalikwa kuwatii watumishi wote wa neno la Mungu na tusitawaliwe na ubinadamu zaidi, bali tutawaliwe na Roho zaidi, kuwa hawa wote ni watumishi wa Mungu, nami ni jukumu langu kulisikiliza neno la Mungu na kukadiri mwenendo wangu kutokana na ubaya na kuleta katika njia impendezayo Mungu. Wapendwa, katika kipindi hiki cha Kwaresima tunaalikwa zaidi kwenda kuungama makosa yetu ambayo tumemkosea Mungu, ukiiga mfano wa watu wa Ninawi ambao walipoona wamemkosea Mungu na kutokana na mahubiri ya Nabii Yona walimrudia Mungu kwa kukiri makosa yao na Mungu akawasamehe. Basi wapendwa, nawaalika zaidi sote kutafakari ukuu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejaa upendo, huruma na neema kwa mtu yule aungamaye makosa yake. Sisi sote tu dhaifu, sisi sote tunatenda dhambi, bali kwa Mungu yeye mtu ambaye humrudia yeye anamsamehe makosa yake.
Hata kama atakuwa amemkosea kiasi gani. Mungu ni mwenye huruma na upendo, anatualika tumkimbilie yeye tukiwa tumemkosea, naye atatusamehe makosa yetu na kutupatia nguvu ya kuishi maisha yampendezayo yeye. Tafakari hii imeletwa na mimi Frateri George Lucas Ngile kutoka Jimbo Katoliki la Kahama, ninayesoma masomo yangu ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.